Sasa hivi tunaizungumza barabara ya kutoka Ruangwa na Nganga Nachingwea. Sasa hii ya katikati sijajua nini kimetokea hapo, kwa sababu hii yote ni barabara moja, na ningependa kuwakumbusha watu wa wizara, kama mmesahau basi ni vizuri tukarekebisha hili jambo, kwa sababu tayari linatupa shida kutoa tafsiri sahihi ya barabara hii kama ambavyo tulianza ule mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naomba pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha watu wa wizara hii ya ujenzi, pamoja na kuunganisha hizi barabara ambazo nimezitaja, bado tunaona umuhimu wa kutengenezewa barabara ya kutoka Nachingwea kupitia Ruangwa mjini kwenda na Michiga kwenda kutokea Kiranjeranje. Barabara hii ina urefu wa takriban kilomita 107. Barabara hii ni muhimu sana. Barabara hii ndiyo itakayounganisha watu wanaotoka Tunduru, watapita Masasi, wanakwenda Nachingwea, wanatokea Ruangwa, wanaenda kutokea Kiranjeranje tayari kwa kwenda Dar es Salaam. Hakutakuwa na sababu ya kupita Lindi mjini na maeneo yale ambayo kimsingi tutakuwa tumepunguza umbali mrefu sana. Barabara hii sisi katika ngazi ya mkoa tayari tumeshaizungumza na tumeshaipitisha. Kwa hiyo tunaomba watu wa wizara katika bajeti yao wakumbuke kwamba kuna hii barabara na bado ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara nyingine ambayo ningependa pia kuwaomba watu wa wizara, na Mheshimiwa Kuandikwa tulishazungumza juu ya hii barabara na mwenyewe umeshafika umefanya ziara katika wilaya yetu ya Nachingwea. Tunayo barabara ya kutoka Nachingwea kwenda Kilimarondo kutokea Lumesule. Kwa ngazi ya mkoa kupitia TANROADS tayari tumeshafanya taratibu zote za kuipandisha hadhi, lakini tulichokuwa tunaomba katika mipango ya wizara barabara hii iingizwe katika utaratibu wa kufanyiwa kazi ili tuweze kufungua mawasiliano kati ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ambalo nitaka nizungumze ni eneo la mawasiliano. Mheshimiwa Nditiye, nimekuja sana kwako, lakini pia naomba nikuombe kazi niliyokufanyia nikiwa Kibondo, na mimi pia naomba ulipe fadhila uwafanyie kazi watu wa Nachingwea. Tarafa ya Kilimarondo ambayo inajumuisha kata za Kiegei, Matekwe, Mbondo, hizi tarafa hii kata kwa muda mrefu hazina mawasiliano ya mtandao wa simu. Nimeshaleta haya majina kwako na kuomba sana ndugu yangu, kaka yangu, watu hawa wameteseka kwa muda mrefu sana, wanahitaji mawasiliano. Sasa hivi wanatumia TTCL tu, lakini TTCL itoka mwezi wa 12 mpaka sasa hivi mawasiliano bado wananchi wale kule wanatumia message tu, simu hazitoki. Tunaomba utusaidie katika mfuko huu wa fursa sawa wa mawasiliano uweze kututengea utaratibu wa kuweza kupata mawasiliano wa makampuni mengine ili tuweze kuwaunganisha hao watu wa tarafa pamoja na wilaya mzima ya Nachingwea ili tuweze kuboresha uchumi wa watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni eneo la hawa wenzetu wa TARURA. TARURA wamefanya upembuzi yakinifu juu ya ukarabati wa barabara zinazozunguka jimbo la Nachingwea. Kwa mwaka wa fedha uliopita waliomba bajeti ya bilioni 1 karibu na milioni 300, lakini fedha ambayo ilitoka ni almost bilioni 1. Katika bilioni 1 hii milioni 750 imetumika tu kwa ajili ya kulipa madeni ya mwaka wa fedha uliopita. Fedha iliyobaki milioni 300 ndio ambayo imetumika kutengeneza barabara na itakayotumika, kitu ambacho bado kwa mtandao wa barabara wa wilaya Nachingwea fedha hii ni ndogo sana, na umuhimu wa wilaya Nachingwea unafahamika. Sasa hivi tunazalisha korosho ndani ya mkoa wa Lindi ndio tunaongoza, lakini mtandao wa barabara ni mbovu na hauwezi kuhimili taratibu zozote za kuweza kusafirisha mazao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, katika utaratibu wa fedha ambao mnaenda kugawa katika bajeti ambayo mmeitoa pamoja na kutoa silingi ya mwaka uliopita, tumeomba jumla ya bilioni 3, lakini mpaka sasa hivi kiasi ambacho mmeapprove bado wilaya Nachingwea hamjatoa hata shilingi moja. Tunashindwa kujua dhamira yenu haswa ni nini katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio lazima wabunge wote tukisimama hapa tuongee kwa kutoka mapovu. Tunaona umuhimu wa kuzungumza kwa lugha laini ili tuweze kuelewana kwamba keki ya taifa hili tugawane katika misingi ambayo inalingana. Haipendezi kuona maeneo mengine wanapata fedha, barabara zao hazina umuhimu mkubwa sana, lakini maeneo mengine barabara zao hazipati fedha kama ambavyo sisi tumekuwa tunalilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba utakapokuja kuhitimisha utueleze unatupatia shilingi ngapi kwa ajili ya kukarabati barabara ndani ya jimbo la Nachingwea. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief, vipi?